Haleluya, mtu wa Mungu, Yesu amenipa neema niongee nawe kwa njia hii, na leo ni kwa maelezo haya yasemayo: usiishi kwa muda mrefu na mtu ambaye hamwelewani, ambaye mnatofautiana kinia, kimalengo, kimipango, ama asiyekuelewa. Pengine wewe ni kiongozi wa kanisa, wewe ni kiongozi wa familia, wewe ni kiongozi wa jamii fulani, na ndiye uliyeaminiwa ama ndiye uliyekabidhiwa jukumu hilo, kanisa hilo, jamii hiyo. Usiishi na watu, usiishi na mtu karibu kwa muda mrefu. Simaanishi usiishi naye kabisa, maana yake nataka iweko namna fulani ya uvumilivu, lakini uwe na mipaka, uwe na kiasi. Kiswahili chenu mnasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Ni kwamba mambo mengi ya watu kujinyonga, watu kuua mtu, watu kuua mke, watu kuua mtoto, watu kuchukua hatua nyingi mbaya zaidi, inatokana na pia kuwa na uvumilivu usio na kiasi. Kuwa na uvumilivu usio na kiasi. Kwa hiyo nataka nikushauri ndugu, nataka kujaribu kutibu roho yako. Nataka nikushauri kwamba uvumilivu wako uwe na kiasi. Ikifika mahala kila unaloongea hueleweki, yaani kuna mtu ambaye kila unaloongea haelewi, kila unaloongea unamuudhi, ili hali wewe unachojua lile unaloongea linaleta tija, linazalisha, linatoa matokeo mazuri, lakini yeye kila unapoongea haelewi, hapendi, anachukia, anatengeneza makundi, anatafuta watu pembeni ya washauri, awaambie kwa nini haya mambo anasema hivi, mi sielewi, mi sipendi. Ikitokea kuna namna hizo, mtu huyo mtengenezee mazingira aende anakopenda. Kwanza mwambie peupe, haya mambo makanisani na katika jamii mbalimbali yamekuwa ndio yanayokuja kusababisha vurugu kubwa. Unakuta unaishi na mtu, yeye kila unachohubiri, kila unachoongea, hata ukiongea mema sehemu kubwa anasubiri ukosee. Ukiongea mema sehemu kubwa anasubiri uongee neno ambalo atapata pa kukanyaga, pa kusema unaona sasa, unaona sasa, kakasema hivi. Huyo mtu ukitaka uendelee vizuri na aendelee vizuri, ama ikiwezekana awe na adabu, awe na nidhamu, mtengenezee mazingira ya aende kwa watu walio wa mlengo wake. Kama ni viongozi wazuri, mwambie ndugu, nenda kwa viongozi wazuri. Kama ni kanisa zuri, mwambie nenda kwa kanisa zuri, kunakoona ni kanisa zuri. Kama kuna nchi nzuri unayoona nchi nzuri, mwambie ndugu, nenda kwenye nchi unayoona ni nzuri. Kwa sababu katika hali yoyote, dereva anapaswa kuwa mmoja. Na usipande gari ambalo dereva humwamini, usipande gari ambalo dereva humpendi. Usikae kwenye nchi, usikae kwenye kanisa, usikae kwenye familia, usikae kwenye jamii ambayo huipendi. Mapolini kuko, jangwani kuko, majini kuko, nchi zingine ziko, makanisa mengine yako. Migogoro mingi inaanzishwa na hizi hizi da, mimi simuelewi. Mi ili ametukana, ili silipendi, ili ukiona kila wakati unaishi kwenye maeneo ambayo wewe ni kutafuta tu makosa, kutafuta makosa, au unaishi na mtu kila wakati anakutafutia tu makosa, yani makosa kwamba mnaendelea vizuri, hayo haangalii, anachoangalia umekosea hili huyo. Ili uwe salama, mtengenezee mazingira ya aende wasikokosea, au aende Kula ambako anaona wako sahihi zaidi, kwa sababu mimi ninachojua kila mtu ana namna yake, ana mahali pake, ana ufalme wake, ana asili yake, ana namna yake ambayo akishaenda huko anaweza akatulia, anaweza akatulia. Kwa hiyo mimi nikwambie hivi kwamba ili kuna watu ambao walienda vizuri, hawakuishi na stress kwa muda mrefu. Nataka nikuhakikishie kwamba kila kitu kina ili kiwe salama, ili uwe salama, kina kiasi. Jaribu kuishi maisha yenye kiasi. Hakuna uvumilivu usio na kiasi. Sikwambii tu mtu mkitofautiana mara moja mara mbili, timua, ondoa, mtengenezee mazingira ya kutokuwa pamoja naye. Hapana, lakini uwe na kiasi. Mwisho wa yote mnakuja kuzua migogoro mikubwa zaidi na tatizo kubwa zaidi. Sikia Mtume Paulo, sikia moja ya watu ambao waliona hakuna sababu ya usumbufu mwingi katika Wafilipi hapa, katika Timotheo, sorry, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Pointi kubwa iko mstari wa 20. Lakini anasema, mwanangu Timotheo, na kuagiza na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Kama katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Nimempa shetani. Kuna watu ambao walikuwa wakibishana sana na Paulo, walikuwa wakibishana sana na Paulo, walikuwa wakibishana. Usikie hilo, umesikia hilo, umesikia hilo kwamba hao watu mwisho wa yote amemkabidhi shetani, shetani awafundishe wasimtukane Mungu. Ameachana nao kwa sababu wasitengeneze stress zisizo na sababu, migongano isiyo na sababu. Yaani wakati mwingine dawa ya tatizo ni sio kukabiliana nalo tu, uwe na mipaka, uwe na kipimo, uwe na kiasi. Ukisha kabiliana kwa muda, fika mahala sema, ndugu, naona kila nikiongea huelewi, kila nikiongea nimekosea, kila nikiongea nimetukana. Kwa hiyo ndugu, ili upunguze kulalamika, lakini pia utupe nafasi pia, tusiwe kila wakati tuwe tunatafuta, kwa sababu kuna mambo tunayoendelea nayo tulivyo hivi ni matokeo ya huo ujinga kwako, hayo matusi kwako. Najua mwisho wa siku, mtu wa Mungu, ishi kwa namna iliyokupelekea uwe hivyo, uwe na msimamo nayo kama iliyokufanya uwe hivyo. Imeleta tija, imeleta raha, imeleta mwelekeo mzuri. Hawa sielewi, mimi sikuelewi, hapa ametukana, hapa kula hawafanyagi hivyo, hapa anatupoteza, hapa anajivuna, hapa. Huyo ukishamuona tu huyo, mtengeze mazingira tu, mazingira, weka njia yake utelezi, tafuta na we akili. Wakati hakuelewi sana, na we tafutaga sana jinsi gani mtu huyo ataenda kwa wanaowaelewa. Usikie Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa ngapi? Nianzie tu 17, 16. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Paulo hapa anamwambia Timotheo ajiepushe. Pale mwanzo amezungumza suala la hawa watu wamemkabidhi shetani. Shetani awafundishe kumtii, shetani awafundishe hawa watu wasimtukane Mungu, kwa sababu mtu yoyote akikosa ukweli, usahihi ambao ungeponya maisha yake kwa sababu ya jeuri yake na elimu yake, ujanja wake, huyo asiyefunzwa na mamaye na babaye anafunzwa na ulimwengu. Huyo mkabidhi nje, Mkabidhi nje, tafuta tu mazingira yote, mkabidhi nje. Atakuja kuelewa, hata kama sio yeye atakufa, basi wengine utawafundishia kwamba wajanja yule, mjuaji yule, anayejua yule, asiyetaka kutukana, kwa sababu kipimo cha matusi ni matokeo mabaya ya kukifuata kile kitu. Mara nyingi tusi ni kuambiwa jambo halisi kweli. Ukiambiwa umepinda macho, kama hajapinda aliwagi tusi. Ukiambiwa mguu mbaya kama bata, kama sio mbaya aliwagi tusi. Ukiambiwa azinie na mwanamke hana akili kabisa, kama uzini aliwi tusi. Lakini kama tu unazini linakuwa tusi, unaanza mimi sina akili, mimi sina kweli, huna. Kwa hiyo wengi wana ametukana huyu, ametukana. Kuna watu wanataka injili zile za akifika kanisani ni kusifiwa, kutabiriwa mema, kuambiwa hatujapotea, sisi tulipo hapa ndio peke yetu, hakuna. Ukianza kumkosoa, kwani atukosoa, anatukana, tukana. Huyu aendage wanakosifia na kubariki, aendage. Ndo pona pona yako. Kila siku utakuwa unadili na migogoro, na baadaye watakuja kulipua mgogoro mkubwa sana. Hivyo ndo wanajijenga, anatafuta kundi, watu wa kumsupport, baadaye atakuja kuleta mgogoro mkubwa. Kwa upande mwingine ningependa ujue, hebu sikia ushauri wa mtume Petro pia. Ushauri wa mtume Petro anavyozungumzia kiasi na ni kwa jinsi gani, usibebe mambo kwenye maumivu makubwa, kisa uliambiwa uvumilivu, kisa uliambiwa 7 mara 70. Ndugu, Yesu mwenyewe ashatengeneza mazingira watu wenye maswali, watu wenye mimi sielewi, mimi sipendi. Alitengeneza mazingira wakaondoka, na akabaki watu 11, nao akauliza 12 pamoja na Yuda. Akauliza, na nyie je, hamuondoki? Sio kila wakati tu, kila wakati sielewi. Watu hawapimi uzuri, hawapimi uzuri unaotokana na mikazo, misimamo hiyo. Wanachoangalia tu, tunataka uongee kama walimu wenu, walimu wetu, kudini ila waongee vile, kanisa lila wale hawafanyagi vile, nchi ila ile. Wewe hatuendi ile, tunakwenda kwenye matokeo yaliyolengwa. Hatuendi, sio kila familia itaishi kama ile wale nchi itaishi vile, kanisa litaishi kama lile. Kuna wengine kama mimi nimeanzisha kanisa baada ya kujaribu kwingi, nimeenda huku, nimeenda huku, nimejaribu kushauri jamani, tuende hapa tuende, nikaona nitengeneze shamba darasa, nikiwaambia wahubiri kanisa laweza kuwa hivi, sio kwa maneno tu. Najua kusema rahisi, kutengeneza shughuli. Unapowaambia nataka lingekuwa hivi, liwe linaonekana, liwe linaonekana, mpaka umemtengeneza mtu amekuwa namna fulani ya kuwekewa mfano. Hiyo ndio unaweza ukajua ni shughuli. Ni shughuli, ni shughuli. Na sasa mtu anakosea, hapa anakosea, kafanye wewe tuone kama hujakosea, kama hujarudi kwa unabadilisha jina la kanisa tu. Takataka ni zile zile, ujinga ni ule ule. Sikia ushauri wa Mtume Paulo, Mtume Petro anasema hivi, naam, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa kumi, wa sita. No, wa tano, nianze tano. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni wema, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika kiasi chenu saburi. Katika wema wenu, katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi. Sio wema tu, wema na maarifa. Sio wema na maarifa, sio maarifa tu, na kiasi. Kiasi. Kwa hiyo swala la kiasi, kiasi ni muhimu sana. Muhimu sana katika matunda yote yale, matunda yote yale, matunda 9 yote yale, yote yale.
Tunda la mwisho isema na kiasi, lina regulate, lina control matunda mengine yote: upole kiasi, upendo kiasi, uvumilivu kiasi, wema kiasi, vyote. Ukifika mahala, na hata Mtume Paulo amesema unapoenda kumrejeza mtu iwe kwa umakini, usije ukatumbukia na wewe. Kwa hiyo ukiona unamrejeza mtu anakuvuta tu, yeye ni wa kulalamika tu, anakuvuta tu, anataka kufanya ya kwake, achia, mwachie, endelea wewe. Kwani ukienda kufika wewe tu kwa Mungu peke yako, kama imani uliyoshika kweli ulionao ni sahihi, kienda kufika tu, hata kama huna taji, si utakuwa umeepuka moto wa jehanamu? Na kama sio hivyo kwenye maisha haya, ili tujue unachofanya ni mapenzi ya Mungu, mkono wa Mungu unakuwa juu yako. Unaumwa, una mawazo, una mashaka, una amani. Mimi ndo niko sahihi, mimi kanisa, mimi yule anakosea. Pimaga mi magonjwa hiyo yanayoingia mara mbili mbili. Pimaga hizo hali ngumu, sio tu ukisha kuwa mbele za watu mimi na akili. Pimaga ukiwa peke yako, kwa sababu imeandikwa amani wapayo hakuna kitu, ulimwengu hawezi kuwapa. Fulani wapayo hakuna kinachoweza kuwaondolea. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, hawana la kuwakwaza. Unapima unavyojitutumua. Mimi mwanaume, mimi nikiongea, mimi msomi, mimi tajiri. Pimaga ukiwa peke yako usiku unavyokabwa na wachawi. Pimaga ukiwa peke yako unavyoumwa umwa hovyo. Pimaga ukiwa peke yako unavyokuwa una mashaka, una hofu, huna amani, umechanganyikiwa, hujui itakuwaje, hujui maisha yako yatakuwaje. Hii dunia ukishafika mahali tu una kioo, utajiona uko sahihi sana. Kioo cha usahihi wako ni mkono wa Mungu na nguvu za Mungu kutembea nawe. Mungu amejificha na anajificha kwa sababu ya midhambi na mashaka yako, namna zako nyingi mbaya za kupinga, kukosoa, kutengeneza makundi nyingi zinatokana na mashaka kwa mambo mema. Unapinga na mtu bila kuangalia yeye anaendeleaje, dhamira, nia, mustakabali wake, yani hivi, hata kama mimi sielewi, hata kama sielewi, lakini anaonekana inaelekea wapi. Unachoona tu shimoni, shimoni. Dalili za kwenda shimoni ni hiyo magonjwa, hiyo mashaka, amani huna, magumu mengi. Ukiwa peke yako, sio ukiwa katikati ya kundi, katikati ya watu wote mnaia meno. Na raha. Kama ndo kwa Yesu, kwa Yesu tuna raha. Njoni kwa Yesu tuna raha. Raha sio maneno. Raha sio maneno, uzima sio maneno. Yeye alikuja tuwe nao uzima, kisha tuwe nao tele. Hawa wamepita kutoka wanao uzima. Aniaminie mimi anao uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Baba uliye wa kweli na Mwana uliyemtuma. Aniaminie mimi anao, sasa anao. Kama kweli uko sahihi, tukuone ukiwa mzima. Nashinda tu kudanganya, nimeenda mlimani kumbe umelazwa hospitalini. Nimeenda mlimani, niko kwenye mfungo, kumbe imekufungia homa ya kutosha ndani. Kupinga pinga tu. Na wewe usiruhusu mtu huyo muda mrefu. So maandiko haya yakusaidia, haya regulate. Yesu alisema 7 mara 70, aliweka kiasi. Mbona alikuwa anatimua watu eh? Sikia. Sikia maamuzi ya kikamanda hapa. Maamuzi ya kikamanda. Sikia Mtume Paulo hapa. Mtume Paulo jambo lingine. Sema jiepushe na watu hao. Jiepushe. Jiepushe. Muko tu pamoja, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki, unakanusha. Huyu anaongea hiki, huyu anakikanusha. Huyu anaongea hiki, huyu anatafuta kundi mahali pengine tena anakisaisha. Hiki kitu hapana, sio hivi, ni hivi, sio hivi. Ndugu, huna Roho Mtakatifu zaidi ya Roho aliyekaa kwa kina Paulo, kwa kina Yesu. Huna Roho Mtakatifu. Sikia usemi huu. Sikia usemi huu. Sikia usemi huu. Katika kitabu gani? Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 36. Baada ya siku kadha wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya mrejee sasa tukawaangalia hao ndugu katika kila mji tulipoihubiri neno la Bwana kwa wa hali gani. Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja nao, bali Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia asiende nao kazini. Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko aitwaye akatoweka kwenda Kipro, lakini Paulo akamchagua Sila akaondoka.
Akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Amen. Watu wengine sio wana theolojia, sijui sema Paulo alimwacha Marko, baadaye alikuja kumtamani. Sawa, kama ni Marko huyo huyo alijirekebisha, sawa. Kama alijirekebisha sawa, lakini haya maamuzi yalikuwa ya kikamanda. Haya maamuzi ni ya kikamanda. Kama huyu jamani, twende tukachape kazi, twende tukafanye kazi mahali, twende tuelekee huku. Yeye anasema mi naenda huku, twende huku, mi naenda huku. Huyu weka pembeni, kama atajirekebisha atakufaa baadaye, sawa tu. Hayo ni maamuzi ya kikamanda. Kama ni Marko huyo huyo, sio Marko huyo. Nataka nikwambie huyu jamaa aliombewa neema na wanafunzi kwa kitendo cha kumtenga Marko, mtu mwenye mashaka mashaka, mtu mwenye kuscratch scratch, mtu mwenye sielewi sielewi, nina mashaka, sijui tunakokwenda, sijui ili kila anapokuja naangalia ni kwa jinsi gani utasema tofauti. Huyo weka pembeni, chapa mwendo. Safari yenyewe hii hata mwe watu 10,000, watu Waisraeli wanaume walikuwa 600,000, walifika wawili, Joshua na Kalebu. Yesu pamoja na utumishi wake wote ameishia kuambulia watu 11 ndio aliowacha wakaleta mapinduzi duniani. Katika hali yoyote usilazimishe kuwa na kundi kubwa. Utakuwa na kundi kubwa la kujikuna nalo, kundi kubwa la migogoro, kundi kubwa la kurogana na kuendeana kwa waganga na vitu visivyo na maana. Wakati mwingine chapa mwendo na walio tayari. Chapa mwendo, nataka kutibu roho yako. Migogoro mingi mikubwa inayokuja kutokea hata kwenye ndoa. Ndoa inapaswa kweli uvumilie. Ndo mahali pekee ambapo mtu anatakiwa kuwa na uvumilivu wa kiwango cha juu, cha juu sana juu ya tatizo lolote. Na Biblia inasema mtu asimwache mke isipokuwa kwa dhambi ya uasherati. Lakini ukisoma vizuri unakuja kuona kwamba hata akitofautiana kiimani, yani kimtazamo, hawa watu pia wanashauriwa. Lakini Paulo anasema tumeitiwa amani, tumeitiwa amani. Katika Wakorintho wa kwanza 7 anasema tumeitiwa amani. Kwa hiyo lakini mkitofautiana kimitazamo pia, kwa sababu mbele ndio haya unakuta mme kapiga risasi mke, mme kanyonga mke, mke kachoma kisu mme, mke kamwagia maji mume wake, mke kafanya hiki. Uvumilivu uwe na kiasi. Napo kuachana kwa muda, sio kwa wakati wote, sio kwa kuchukia moyoni. Kutengana kwa muda nacho ni kikao, nayo ni mazungumzo. Kikubwa tu kama wewe una dhamira njema, mkisha kaa peke yako, endelea kuchapa kazi, endelea kufanya yale mema kwa nguvu, kwa moyo. Huyu mtu ni rahisi sana kujua kwamba alikosea, lakini sio mnaviziana, mnawekeana sumu, mnategana, mnaoneana wivu kila wakati, alafu tuvumilie tu, tuvumilie. Ndio hayo mnayochinjana sana, ndio hayo, kwa sababu mmeshaepuka. Na vijana fulani hapa wameokoka juzi juzi, wanakuambia mke akienda kwa wenzake kushauriwa, alikuwa wanamshauri kwamba ndugu, ili mume asitoke nje ya ndoa, kojoa mkojo wako, weka kwenye chakula ale. Mme akawa anakula mkojo. Mume naye anaenda kwa mganga, mganga anamwambia ili wanawake akupende, kanye mavi yale ya mwishoni, kata, kausha, saga, unaweka kwenye vyakula. Sasa the end of the day, mtu yoyote anapoona njama za mwingine kutawala, mwingine kumfanyia mambo mabaya, ndio yanayopelekea mambo mengi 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 mengi, mnakuja kuzua tatizo kubwa. Mnakuja kuzua tatizo kubwa. Uvumilivu uwe na kiasi, uwe na kiasi. Katika Amosi 2 mstari wa 3 anasema watu wawili wataendaje njia moja wasipopatana? Kule kwenye mabano wasipopatana nia. Yaani ifike mahala ndugu, jaribu kwa ufahamu wa kimungu ambao Mungu kaweka ndani yako, jaribu kuto kuishi kwenye bonde la mauti. Usihamie kwenye bonde la mauti kwa sababu ya upotovu wa akili yako. Biblia imesema ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sio ujapokaa, sio ujapojenga. Usijenge kwenye bonde la uvuli wa mauti, usijenge kwenye migogoro, usijenge kwenye tofauti za kutofautiana kati ya wewe na mhubiri wako au na watu wako. Kama humuelewi mhubiri, Humuelewi mhubiri, ondoka. Ondoka kimya kimya, ndo hivyo alivyo. Ujue wewe hayo sio ya kwenu. Biblia inasema kondoo huisikia sauti nao humfuata mchungaji. Kama huyo mchungaji anakokwenda ni kuzimu, umeshajua kuna mambo umejaribu kukosoa, kukosoa, kukosoa mwezi mmoja, miwili, mitatu. Ndugu, ninachokusii ondoka. Utakachozua hapo ni migogoro. Katafute mahali ambako ndo nakutaka, au ukitaka kaanzishe nchi yako, kanisa lako, familia yako, mahali kwako, sehemu yako, kwa namna yoyote. Lakini uweze kujua kwamba tunaishi kwenye kizazi ambacho kwa sehemu kubwa shetani ili atupate mara nyingi ni kutuambia unayajua wewe. Wewe unayajua. Wanawake sasa 50 kwa 50, na wenyewe sasa wanajua hapa nusu kwa nusu. Huyu najua msomi ndo ninayejua, tajiri ndo ninayejua. Alichoweka shetani sasa hivi kila mtu anamwambia anajua kuliko mwingine, na hakuna namna ya kujitisha. Mpendwa, nataka nikuhakikishie kinachotoa matokeo mazuri sio mipango mizuri na ufanyaji mzuri na unenaji mzuri. Ni Mungu tu kuongoza, na Mungu akiongoza sehemu kubwa ameshaandika ya kwamba mambo yake ni upuzi kwa akili za kibinadamu. Usiangalie ufundi wa kuhubiri, ufundi wa kusema, ufundi wa kishule, ufundi wa kupanga, angalia matokeo. Kinatokea nini kwa mikazo hii? Okay, nilipinga mwaka jana, nilipinga mwezi uliopita, nilipinga, nilipinga. Mpaka leo tunaendeleaje? Ukiona mnaendelea vizuri, tatizo liko kwako. Liko kwako. Nataka kutimiza matakwa yako na mapenzi yako na mipango yako na mazoea yako ulikotoka, vile vilivyoshindwa kusaidia ulikotoka ndio unavyotaka wengine ndio walazimishwe. Kwa sababu mmeenda kwenye mikutano mingine, kwenye makanisa mengine yanahubiri shauku zenu. Mnataka utajiri, pokea. Mnataka wachumba, mna tamaa ya uzinzi, mnawaza wanawake tu, wanaume, pokea wachumba. Pokea, pokea. Ndio maana ukifika mahali kwingine na matusi, matusi, mwana, matusi, matusi. Ukichezea eneo kama hili hapa nilipo mimi, uchelewi uchezi raundi na kutengeneza njia ya kuondoka. Kama ushtuki na kuondoa raifu. Na kuondoa raifu. Na niseme jambo la pili. Jambo la pili kidogo. Kwa nyewe wahubiri mnaowaambia watu ya kwamba mimi ndo mhubiri pekee, hakuna mwingine. Yaani sisi hapa ndo tuko sahihi. Mpendwa, aliye sahihi ni Mungu. Aliye sahihi kabisa kabisa ni Mungu. Unawadanganya watu ili wakutegemee wewe na kukuona wewe hakuna mwingine. Nataka nikwambie Mungu anaweza kumtumia yoyote kwa neema apendayo yeye, kwa kiwango atakacho yeye, na kwa namna iliyo na baraka kupita wewe ulivyofanya kwa namna yoyote. Hilo ujue. Hilo ujue. Nimesafiri mahali fulani kuta jamaa akawakunja watu kwenye kona, watumwa wamechoka. Sisi ndo kanisa pekee, kanisa pekee. Na hubiri injili, anakwambia hiyo injili ya kawaida sana. Nikasema hizi roho zina asili ya Mungu. Tatizo na mimi naweza kuambia, nakwambia tena uwe makini. Ili watu wako endelee kuwafunika, uendelee kuwafunika, usiwape nafasi wanisikilize. Ndugu, nikaribishe kanisani. Wajenge, sema hili kanisa hakuna mwingine anaweza kuhubiri ubora, baraka zaidi ya hii. Wakinisikiliza watajua. Watajua, watajua. Mungu ni mpana kuliko dini yako, ni mpana kuliko cheo chako, ni mpana kuliko elimu ulionayo ya theolojia, ni mpana kuliko uaskofu wako, ni mpana kuliko umaarufu wako, ni mpana kuliko unavyoshangiliwa, ni mpana, ni mpana. Haujakutana, haujakutana, haujakutana neema. Umekutana watu, maaskofu wenzio, mitume wenzio, wachungaji wenzio, haujakutana na wana wa Mungu. Wewe unacheza kwenye lile andiko ambalo Methali anasema mtumwa mwenye bidii ama mwaminifu humtawala mwana. Wewe mchungaji, mtume, nabii, askofu ni mtumwa, ni mtumwa, mtume ni mtumwa. Kwa sababu ya ujanja, ujanja tu ndo umewakalia wana wa Mungu. Halafu unasema hakuna kama mimi, kuna mwenye hekima, kuna anayeweza kama mimi. Najua sisi hapa tuko sahihi, hakuna duniani. Wapi? Wapi? Sema nyie mmejitangaza sana. Sema nyie mmejitangaza au umewafinya mahali.
Mewakunja wamebaki tu. Nikaenda mahali watu wamechoka, wamechakaa, wana mawazo mengi magumu, lakini jamaa anakuambia sisi hapa, sisi haya. Siku ya kwanza tukaenda hivyo, hakuna cha maana hapa, kuna cha maana. Nisikilizeni mimi, nikasema ukinipa nafasi tu ya kuongea tena, hawa watu watajua Mungu ni baraka kuliko namna nyingine yote. Ndugu, walipokuja kuelewa, upande wa pili waliona jamani kama shetani, kama shetani. Taka nikwambie mtu wa Mungu, watu hao sio wa kwako. Na wakati mwingine mnazua migogoro mingi kwa sababu unataka watu wote hao wako. Wewe una mlengo fulani, una mahali unakokwenda. Watu wanaokupenda ni wa mlengo wako tu, wa namna yako tu. Wengine ni wa Mungu, wengine ni wa dini zingine. Huenda na wewe hicho tu ni dini. Huenda na wewe hicho tu ni ujanja wako tu, hata kama hauko kwenye swala la makanisa, ni ujanja wako tu, umegiribu giribu watu. Lakini nataka kujua kuna maisha bora zaidi ya maisha hayo. Mungu pekee ndiye ambaye hakuna mwingine kama yeye. Sisi wengine sisi, Mungu atoae kulingana tuna kiwango cha unyenyekevu, anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, aliyepondeka moyo, anyenyekeae, asikiapo maagizo yangu. Na swala la kupondeka mashindano, sema ishindanieni imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Sio kwamba tu kama ulipondeka mwaka juzi miaka ile basi mimi ndo kuna wengine wanaendelea kunyenyekea, wanaendelea kupondeka. Ukizubaa tu anakupita mali na mbingu zinasimama nyuma yao. Neema ya Kristo Yesu iwe juu yako katika jina la Yesu. Amen.